Sema amen. Sema amen. Nimesikia hapa wanazungumza juu ya habari ya kiteka. Hebu sema kiteka. Sema kiteka. Sasa mtakuwa na tafsiri za kwenu. Sawa eh? Na tafsiri ya kwangu haiendani na ya kwenu, ila ya kwangu ni ya kwangu. Mnanielewa? Kiteka kinaweza kuwa na tafsiri mbili, ama kinachotekwa ama kinachoteka. Umenigomea eh? Kwa hiyo ama kuna kitekaji ama kuna kitekwaji. Naongea na mtu eh? Naongea na mtu. Sasa ashukuriwe Mungu ambaye kwanza alileta kanisa, nuru ya Injili iliijia kiteka. Lakini jambo la pili, alileta watumishi wa Mungu wakaijia kiteka. Na inawezekana kabisa wakina Elisante hawajazaliwa huku, inawezekana. Inawezekana. Inawezekana Mungu aliamua kuwaibua watu kiteka kwa lengo la kuondoa uteka. Na Bwana watie nguvu wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu amekusudia kutuondoa kwenye uteka, neema hiyo lazima itokee leo katika jina la Yesu. Nimesema kama Bwana amekusudia kutuondoa kwenye uteka, lazima hiyo neema ya Bwana ituondoe na itusaidie jioni ya leo katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen. Yaani ninamaanisha kama watoto wako wametekwa, neema ya Bwana lazima iwatokee. Kama ndoa yako imetekwa, neema ya Bwana lazima ikutokee. Kama familia yako ndo wametekwa, neema ya Bwana lazima ikutokee. Kama kuna mtu ananielewa sema amen, amen, amen. Bible inasema, na kwa kanisa lililoko Sardi andika, andika, nayajua na kujua na kufahamu na kuelewa ya kwamba una jina la kuwa hai. Hebu sema jina la kuwa hai. Sema jina la kuwa hai. Una jina la kuwa hai. Alafu anasema lakini umekufa. Unajua maana yake nini? Maana yake ni maiti inayotembea. Nasema tena, maana yake ni maiti inayotembea. Anasema ninayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai. Ninayajua matendo yako. Wapendwa, nataka nikwambie jioni ya leo hii story. Hebu sema nipe story. Hebu sema nipe story. Nataka nikwambie hii story jioni ya leo. Mungu wa mbinguni na Yesu Kristo anakujua kuliko aliye karibu na wewe. Nasema Mungu anakujua kuliko aliye karibu na wewe. Anajua ijapokuwa kanisani wanajua wewe ni mzee wa kanisa, anakujua kabisa kwamba ndani yako umekufa. Anajua, anakujua kuliko aliye karibu na wewe. Mungu anakujua kuliko mke wako. Mungu anakujua kuliko mume wako. Mungu anakujua kuliko hata watoto wako. Mungu anakujua kuliko hata mama yako aliyekuzaa. Mungu anakujua kuliko hata baba yako. Mungu anakujua kuliko hata bibi yako. Mungu anakujua.
Kuliko hata babu yako. Anasema ninayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, lakini kumbe
Umekufa. Mungu anakujua, anajua kabisa ya kwamba maisha yako,
hata kama utajitia moyo kwamba unampenda Yesu, lakini ulishakufa. Ni ikabodi, ulishakufa.
Anajua, ijapokuwa anakuita mwinjilisti, lakini ulishakufa.
Huna kitu, ulishakufa. Na inawezekana harufu ya hiyo maiti inanuka. Inawezekana kabisa hata hiyo harufu ya kufa kwako inanuka.
Nashuka ngazi. Pendwa, ngoja nikwambie, ukiwa na harufu inayonuka kama maiti, hata mume wako atashindwa kukupapasa. Mume hawezi kupapasa maiti.
Sasa unaweza kuanza kusema, yaani mume wangu siku hizi ananiona kichefuchefu. Najua matendo yako ya kuwa ulishakufa, ila mwilini una jina la kuwa hai. Yaani ukitembea namna hii watu wanadhani wewe uko hai, lakini kiukweli ulishakufa.
Tikisa jirani yako, mwambie unajijua. Mgeukie tena, mwambie unajijua.
Unajua kabisa sio kwamba mke wako hakupendi, ila ulishakufa.
Ijapokuwa una jina liko hai. Ukitembea hivi wanaita Mama Shula, Mama Salome, sijui wanakuita jina lolote lile, lakini unajijua kabisa rohoni kwako ulishajikatia tamaa
kwamba ni maiti inayotembea. Unajua kabisa rohoni kwako ulishakufa.
Unajua hata ukijitia moyo umeenda kwa umoja wa wanawake, unaimba pamoja nao, unacheza pamoja nao, lakini unajua kabisa ulishakufa, wewe ni kuishi nei.
Hata ukienda ukiwa na wababa wenzako, unajua kabisa wewe heshima una.
Watoto wako wenyewe wanajua kabisa baba kuisha, yaani bado tu dakika ya mwisho, lakini alisha
kufa.
Watoto ulio wazaa wenyewe wanajua huyu alishakufa.
Watoto unaowalea wenyewe wanajua alishakufa. Heshima hawakupi tena, wanajua ulishakufa. Hata kama kanisani watakupa uwe mwenyekiti wa kwaya,
ila ni maiti imepewa uwenyekiti.
Hata kama watakwambia uwe kiongozi wa wanawake,
unajua kabisa mimi ni maiti. Si unajielewa?
Unajua kabisa mimi ni maiti,
wamenipa uongozi ila hawajui mwenzao ni maiti inayoishi, ambayo muda wowote inapiga chini, haina maisha tena. Unajua, unajua,
unajua kabisa ya kwamba ijapokuwa uko kanisani, lakini waganga wa kienyeji wanakujua. Unajua, unajua ijapokuwa ni kiongozi wa kanisa,
simu yako badala ya kujaa na namba za watumishi imejaa namba za waganga wa kienyeji. Unajua, unajua hata hapo ulipo umefunga liilizi.
Ijapokuwa umekuja kwenye mkutano ili umsikilize Mungu aliye hai, lakini unajua umefunga ilizi. Unajua wewe ni maiti.
Amina. Wewe ni maiti.
Unajua kabisa ya kwamba hata ukitoka hapa,
mganga amekwambia tuwasiliane kabla hujalala. Unajua, unajua. Mgeukie jirani yako, mkazie macho, usimwambie kitu asije akakupiga ngumi. Mgeukie, mkazie tu macho. Unajua, unajua.
Unajua kabisa. Siku moja tulikuwa na mkutano wa injili mahali fulani kule Mbeya. Mwinjilisti wa kanisa na amepewa kituo, anadaiwa madeni na mganga, na mganga wa kienyeji. Wakati ninaomba juu ya mtoto wake, Mungu akaniambia huyu anadaiwa na mganga wa kienyeji. Nikamwambia yule mama aliyeniletea yule binti yake, nikasema huyu binti anadaiwa. Mama akasema ehe, ngoja nikamuite baba mwinjilisti. Akaenda kumleta baba mwinjilisti. Hebu sema baba mwinjilisti. Sema tena baba mwinjilisti. Baba mwinjilisti akaja papa, anajua anakuja kushirikishwa huduma. Tukamwambia baba mwinjilisti, sema madeni unayodaiwa na mganga. Baba mwinjilisti akasema, unajua nilipooa, na hili jambo mchungaji mwenyewe ajui, naomba usimwambie. Nilipooa tukachelewa kupata mtoto, nikaenda kwa mganga. Mganga akaniambia nitakusaidia upate mtoto. Hebu sema watoto wa waganga hao. Nitakusaidia upate mtoto, ila ukipata mtoto uje kwenye sadaka ya shukurani, uje wewe na mke wako na huyo mtoto na debe tatu za pombe. Sasa jamaa alipopata mtoto akamwambia mganga, nimepata, ila naomba zile pombe tugeuze kuwa hela. Mganga akasema no, tena nataka ubebe mwenyewe, baba Mwinji na mama Mwinji mubebe wenyewe. Huyo mganga ningemfahamu, ningempa na zawadi. Sasa unakuta baba Mwinji, hebu sema baba Mwinji. Baba Mwinji na debe la pombe titi, anapeleka madeni kwa nani? Kwa mganga. Sasa baba Mwinji akasema, mimi ninafahamika kwenye huu mtaa hivi nikaonekana tena. Aliwaambia hakuna kuleta usiku, nataka mlete mchana. Hebu mgeukie jirani yako mwambie baba Mwinji, msilete mchana, msilete usiku, leta mchana. Kwa hiyo yule mganga alipowapa yale masharti anasema, kwa hiyo tumeendelea, binti mpaka anaolewa, yale madeni yajalipwa. Binti kila siku anatokwa na damu, anatokwa na damu. Akijitahidi akibeba mimba haifiki miezi 4 imeshatoka. Ananiambia zimetoka mimba 8. Kumbe baba Mwinji anadaiwa. Kama yuko mama Mwinji hapo, mgeukie mkazie sura tu, afu mwambie uchune.
Yaani unaweza ukawa unajua kabisa, ijapokuwa upo kanisani, lakini unadaiwa madeni na mganga.
Na watu hao walivyo waaminifu kanisani wanaweza wakaahidi na wasitimize, ila wakimwahidi mganga wako tayari wakope ili wakalipe. Unajua ya kwamba una jina la kuwa hai lakini umekufa.
Unajua kabisa ya kwamba maisha yako, ijapokuwa watu wanakujua uko hai, lakini umekufa.
Inawezekana na ishara unazipata, huwa unaota ndoto umekufa.
Inawezekana na ishara unazipata kwamba watu wanakulilia umeshakufa.
Inawezekana. Na inawezekana unajua kabisa muda wote utakata pumzi, unajua. Nataka nikwambie jioni ya leo, iko neema katika msalaba wa Yesu.
Ashukuriwe Yesu aliyekuja akafa kwa ajili yetu, akateswa kwa ajili yetu. Msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wale wanaookolewa, wale ambao wako tayari kuokolewa, Biblia inasema ni nguvu za Mungu. Ijapokuwa tunaweza tukatembea tungali tumekufa, lakini kwa msalaba wa Yesu tunaweza tukawa hai tena. Kwa msalaba wa Yesu tunaweza tukainuliwa. Kwa msalaba wa Yesu tunafufuliwa. Kwa msalaba wa Yesu tunakuwa hai. Neema ya msalaba.
Ni kuokoa walio tayari kuokolewa. Na kuomba nafsi yako iseme ndio kwa Yesu, moyo wako useme ndio kwa Yesu, maisha yako yaseme ndio kwa Yesu. Hivi unavyoishi hata lini? Leo mwambie Yesu ndio, mimi hapa nimeamua kuja niondolee uteka, nimeamua kuja niondolee mauti, nimeamua kuja nifanye kuwa hai. Yesu atakutengeneza, Yesu atakubadilisha, Yesu atakufungua, Yesu atakuponya. Oh, Yesu ni wa huruma, anawapenda watu hata kama nyinyi, hata kama umedharauliwa na ukoo wako, Yesu anakupenda. Anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko liko kwa Yesu. Pendwa, pumziko liko kwa Yesu. Nataka nikwambie pumziko liko kwa Yesu. Heshima iko kwa Yesu. Furaha iko kwa Yesu. Yesu ni kiboko ya kukomesha huzuni. Uzima uko kwa Yesu. Amani iko kwa Yesu. Yesu pekee ni Mwokozi. Mpendwa, acha kuishi maisha ya kuiga. Yesu ni Mwokozi, hata leo anakupenda. Anakupenda ndio maana amekujia. Anakupenda ndio maana amekuja. Anakupenda ndio maana anakutaka. Anaitaka nafsi yako. Yeye anasema mwanangu, nipe moyo wako. Mwanangu, nipe moyo wako. Mwanangu, nipe moyo wako. Ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Simama mahali ulipo, njoo. Nimeshamaliza hivi, simama uje. Simama uje ili tufanye maombi. Njoo, njoo. Wote njooni hapa. Njooni, sogeeni mbele. We sio mgonjwa, sogea hapa.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninaleta mkutano huu madhabahuni kwako kwa uweza wa jina la Yesu aliye hai. Ninasema na ardhi hii, ninasema na anga hili, ninasema na mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya tatu, ninasema na madhabahu za giza zilizoshikilia watu wako hawa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Njia zako Bwana na uaminifu wako na ile neema iokoayo ikawatokee jioni ya leo, ikiwaokoa na kuwaponya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaenda kinyume na madhabahu za asili, ninaenda kinyume na roho za asili, ninaenda kinyume na miungu ya kuzimu, ninaenda kinyume na madhabahu za kuzimu, ninaenda kinyume na ngome za giza, ninaenda kinyume na roho za machifu, ninaenda kinyume na miungu ya kuzimu inayoweza kuzuia mioyo na nafsi zao zisiweze kusema ndio kwa Bwana. Ninaenda kinyume na hizo roho katika jina la Yesu aliye hai. Ninaenda kinyume na hizo madhabahu katika jina la Yesu aliye hai. Ninavunja hizo madhabahu, ninaharibu hiyo miungu, ninachoma moto hayo mashela katika jina la Yesu aliye hai. Napeleka damu ya Yesu ikazinunue hizi nafsi katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu ikanunue nafsi zao, damu ya Yesu ikachomoe nafsi zao popote ziliposhikwa, kwa jina la Yesu aliye hai.
Hapo ulipo, funika macho yako.
Karabasha, karabash,
Funika macho yako. Hapo ulipo, hapo hapo ulipo.
korobashan,
Wewe unayesema mimi leo namtaka Yesu. Wewe unayesema natamani Yesu aingie ndani yangu, nyanyua mkono wako juu hapo hapo ulipo.
karab,
Funika macho yako, nyanyua mkono wako juu. Unayesema Yesu namtaka uwe Bwana na Mwokozi, nyanyua tu mkono wako vizuri, nyanyua mkono wako juu. Asante. Funika macho yako, funika macho yako, kwa sababu safari hii ni ya mtu binafsi. Wokovu ni wa mtu binafsi. Funika macho yako hapo hapo ulipo. Huo mkono mmoja umeuinua, mmoja weka kifuani kwako.
Nataka unifuatishe sala hii, na ni sala maalum ya kukuingiza wewe uzimani, ya kukuingiza wewe katika uzima wa Yesu Kristo.
Katika
Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako siku ya leo katika jina la Yesu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba unisafishe kwa damu yako, kwa damu yako iliyo takatifu, katika jina la Yesu. Ninakuomba Yesu, kuanzia sasa naufungua moyo wangu, ingia ndani ya moyo wangu katika damu ya Yesu. Ninaufungua moyo wangu, fanya makao ndani ya moyo wangu katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Katika damu, katika jina Yesu,
Ee Yesu, tia damu yako, futa leo jina langu katika kitabu cha hukumu.
jina katika kitabu, andika
Andika leo jina langu katika kitabu cha uzima, uzima wa milele.
katika kitabu,
Na tangu leo weka uzima ndani yangu.
weka
Tangu leo umba uzima ndani yangu. Ile mauti iliyokuwa ndani yangu iondolewe. Tangu leo nipokee uzima, uzima wa kwako Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba.
Yesu, damu, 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 damu,
Tangu leo mimi ni wako, mimi ni wako.
mimi ni
Ee Yesu, usiniache kamwe, katika jina la Yesu aliye hai.
yeye, usiniache katika aliye hai.
Amen.
Amen.
Funika macho yako namna hiyo. Funika macho yako namna hiyo. Nataka niombe kwa ajili yako wewe uliyesema ndio kwa Yesu. Nyanyua huo mkono wako juu. Ninyi ambao mlisema ndio kwa Yesu, nataka niombe na nyinyi.
Wahudumu, naomba msaidie, kuna mtu amedondoka. Tunaomba msaada, mtu amedondoka huko.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninawainua watu wako hao waliosema ndio kwako.
Karabashaka karabashandara
Neno lako linasema hakuna ajaye kwako ambaye utamtupa.
karabashaka.
Kila ajaye kwako, neno lako linasema hautamtupa kamwe, katika jina la Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu aliye hai. Na tangu leo ninatangaza kwa jina la Yesu, mauti iliyoshikilia watoto wako hawa, kila mauti iliyoshikilia watu wako hawa, ninaiharibu katika jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya magonjwa, roho ya ufalme wa giza, ninaiamuru kwa jina la Yesu, achia nafsi zao, achia maisha yao, achia roho zao, achia maisha yao mpaka kule nyuma, katika damu ya Yesu ninategua kila mitego ya adui, ninatangua kila madhabahu za giza kwa jina la Yesu aliye hai. Weka mikono yako kichwani sasa. Weka mikono yako kichwani. Tunataka kuwasha moto hapa. Weka mikono yako kichwani.
Maanisha, tunataka maanisha, maanisha,
Tunataka kuwasha moto. Funika macho yako, acha kodoa kodoa macho, tutaachilia mapepo kwako.
maanisha, maanisha, maanisha.
Funika macho yako.
Karabash.
Wewe kama sio mhudumu, nimesema funika macho yako. Acha kushangaa shangaa. Nitaruhusu wahudumu wakupige makonzi hapa. Funika macho yako. Weka mikono yako yote miwili kichwani. Weka mikono yako yote miwili kichwani. Weka mikono yako yote miwili kichwani. Sema, ee Bwana Yesu. Toa sauti yako. Wewe huyo hapo katikati. Wahudumu wako wapi? Mwelekezeni huyu. Nimesema mikono iwe kichwani. Kama hataki atoke hapo. Tunafanya maombezi sasa, hatubembelezi mtu kwenye maombezi. Ala. Paza sauti yako, sema, ee Bwana Yesu, natangaza leo kwa jina la Yesu, kila madhabahu za giza zilizochukua nywele zangu, zilizochukua Sikilize. Kuna mmoja mguu wake wa kulia unakufa, wa kushoto unakufa ganzi, usiogope. Kuna pepo hapo na lazima atoke. Huyo jini lazima atoke.
Sema ee Bwana Yesu, leo naachilia moto.
Ninyi wahudumu, sio kazi yenu hiyo, sawa eh? Pambana na hali yako, huyo achana naye. Oho.
Sema ee Bwana Yesu, naachilia moto, naachilia moto, moto wako Yesu, moto wako Yesu, moto wako Yesu, moto wako Yesu, moto wako Yesu upite kwangu, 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 moto, moto, moto.
Toa sauti yako, toa sauti yako, sema moto.
Maanisha
Bado sisikii sauti. Sema moto, moto, moto. Tulia kimya. Huo moto ninauachilia upite kwenye sakafu, upite kwenye ardhi, upite kichwani, upite. Huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite,
unapita, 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 unapita.
Fire! Huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite.
Ndio Bwana, unapita. Moto, moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, moto lao, fire, moto lao, moto lao, fire, moto lao, moto lao.
Achia huo mkono wako. Fire! Fire! Huo moto upite,
Wahudumu, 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 beba watu, beba watu.
huo moto upite, huo moto upite.
Karabash, karabash, andarabuku. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto.
Fire! Huo moto upite. Wadumu hawaonekani, sio wako wapi, wanakula bata. Fire! Huo moto upite, huo moto upite. Ndio, ndio. Nabomoa hizo madhabahu za uganga, nabomoa hizo madhabahu za uganga, nabomoa hizo roho za uchawi.
Beba, beba watu, beba watu, nataka
Waelekeze watu. Naona
Fire! Huo moto unapita, huo moto unapita. Nabomoa madhabahu za uganga, nabomoa madhabahu za uchawi, nabomoa madhabahu za kuzimu, nabomoa madhabahu za miungu, nabomoa madhabahu za miungu. Hey, achia kwa jina la Yesu. Ninabomoa, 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 ninabomoa hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Ninabomoa hizo roho kwa jina la Yesu. Achia,
Ndio, achia. Ndio, unafanya nini hapa wewe pepo? Huyu si mali yako. Mnataka mumchukue mwe mnamtumia kwenye uchawi. Haitawezekana, haitawezekana. Na nafsi yake muirudishe sasa. Ndio, fanya haraka, fanya haraka.
fire! Fire!
Yes, nabomoa hiyo madhabahu, nabomoa hiyo madhabahu ya giza. Yes, nabomoa hiyo madhabahu ya giza, napasua hiyo madhabahu ya giza. Weka mikono yako tu kichwani, kuna madhabahu zinapasuka. Pasuka! Ndio, ndio, ndio. Haraka, huyu si mali yako, huyu si mali yako.
Mwachie haraka. Natengua hilo agano la damu. Natengua hilo agano la damu. Yes. Kwa damu ya Yesu, hilo agano la damu.
Wahudumu, kuna watu wamedondoka. Wahudumu, peleka watu.
Agano la damu.
Wahudumu wako wapi? Wa baba, naomba mtusaidie huko.
Agano la damu limeteguka. Ndio. Ndio. Napiga huyo jini mguu wa kushoto. Napiga huyo jini mguu wa kushoto. Napiga huyo jini mguu wa kushoto. Ndio. Napiga huyo jini mguu wa kushoto. Napiga huyo jini mguu wa kushoto. Fire! Fire! Piga huyo jini. Napiga huyo jini kwenye mguu wa kushoto. Fire! Achia. Achia. Achia haraka.
Wahudumu.
Fire! Fire!
Baba na mkoba, baba.
Napasua madhabahu za miungu. Napasua madhabahu za giza. Napasua madhabahu za kuzimu. Napasua madhabahu za kipepo. Napasua hizo madhabahu.
Pigwa.
Napasua hiyo miungu.
Ndio.
Napasua hizo roho. Napasua hizo roho. Napasua hizo madhabahu. Napasua kwa jina la Yesu aliye hai. Napasua hizo madhabahu za miungu.
Sina.
Napasua hizo madhabahu za miungu. Achia huyu kijana, achia huyo binti, achia, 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 achia,
Pasuka. Zinapasuka. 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 Pasuka.
achia haraka, achia haraka, achia,
Gradi, gradi, gradi. Gradi.
achia, achia.
Gradi.
Yuko huku. Ni wewe. Wewe pepo. Wewe jini uliyechukua akili zake huyu, na kuamuru rudisha hizo akili. Wewe jini uliyechukua akili zake, na kuamuru rudisha hizo akili. Fanya haraka, fanya haraka. Fire! Ehe. Kamata,
Kemea, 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 kemea.
kamata,
Kemea, kemea, kemea.
kamata.
Kemea, kemea. Kemea. Kemea.
Wewe jini, achia, achia akili zake.
Kemea.
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Nasema na wewe uliyewahi kumshika kichwani na ukamuondolea akili na ufahamu wake katika kuishi kwa kujielewa.